السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahibati fillah, tukiendelea na sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikomia katika darsa iliyopita ndoa ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha pindi alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, turudi nyuma, alipeleka vipi posa? Kwa sababu kabla haujaoa ama hujachukua mwanamke kama mke wako, huwa unapeleka salamu kwa babake. Ilikuwaje? Hatukutaja katika darsa iliyopita. Mwanzo kabisa, Aisha radhiallahu anha asema siku moja baada ya miaka mingi kukaa pamoja, Aisha radhiallahu anha asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, urituka fil manami marratain, nilioteshwa nikakuona katika usingizi wangu mara mbili tofauti. Ara annaki fi sariqatin min harir, nikaona kwamba umefungwa ukiwa mchanga katika nguo iliyokuwa ni ya hariri, tunasema ni harir au silk. Kisha malaika katika riwaya nyingine Jibril akamwambia, hadhihi imra'atak, huyo atakuja kuwa mke wako. Asema fakshif anha, iondoe hiyo hijab uone sura yake umjue ni nani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikaondoa ama nikabeba ile nguo nikajaribu kuona uso wako, fa idha hiya anti, kisha nikakuona kwamba ni wewe. Fa aqulu, nikasema in yaku hadha min indillahi yumdhih, ikiwa hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyotaka basi itapita. Fununu ikawa ndo hivyo mpaka ilipofika wakati wa Aisha radhiallahu anha kupelekewa posa. Ziko hadithi mbili nitataja. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma salamu kwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Hadithi ya pili, Abu Bakar radhiallahu anhu akakutana na Mtume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta posa. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mwanamke anayejulikana kama Khawlata binti Hakim. Khawla ni mwanamke katika sahabia na yeye alikuwa ni katika wanawake bora, bali kuna aya katika Qur'ani imeshuka kwa ajili yake. Kuna aya katika Qur'ani imeshuka kwa ajili ya huu mwanamke, sijui nani anaweza kujua. Kuna aya katika Qur'ani imeshuka kwa ajili ya Khawlata binti Hakim, huyu mwanamke ambaye alipeleka posa ya Aisha kwa Abubakar. Nani ajuae? Naam, ahsant, japokuwa ni giza sioni. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Huyu ni mwanamke ambaye Qur'ani ilishuka kwa ajili yake alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtaki mume wake, alipomwambia wewe ni kama mamangu, wewe ni kama mgongo wako imekuwa ni kama ni mgongo wa mamangu, na mtu hawezi kupanda mgongo wa mamake akafanya inayokuwa baina mume na mke. Sasa katika jahilia hiyo ilikuwa ni kama ambaye amekuacha, inajulikana kama dhihar. Yeye akataka kujua, je, mimi nimeachika ama sikuachika? Akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kujua, je, nimeachika? Huu mwanamume ameniacha ama hajaniacha? Kisha mweleza Mtume hali yake, akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko na watoto na huu mwanamume, ikiwa tumeachana hao watoto lazima bakie na mmoja wetu. In tarakahum ma'i ja'u wa in taraktum ma'ahu dha'u, ikiwa hao watoto nitamwachia yeye, watoto wangu watapotea, hakuna atakayoangalia. Wa intarakahum ma'i, na huyu akiamua huyu mume, kama utasema ameniacha, watoto wakibakia na mimi watakufa na njaa, na wakibakia na yeye, ukisema kwamba hatuko pamoja, watoto wangu maisha yao yote itazoroteka. Ikashuka aya, kisha Mtume sallam akamwambia Khawla, sijapata jawabu, Mwenyezi Mungu hajamtuma Jibril kunipa jawabu. Angalia, subhanallah, Mtume sallam alikuwa hajibu bila jawabu kutoka nani? Kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya watu siku hizi ukieleza hili jambo vipi katika dini, wajua kuna aya, kuna hadithi, mtu anajaribu kutafuta jawabu, lakini mtu atakana asimame katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, ikashuka aya, kisha Khawla akasema ashku ila Allah, namshtakia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anafahamu uzito wangu. Ikiwa huyu mume ameniacha katika hali kama hii itakuwa ni uzito. Basi ikashuka aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu akisema qad sami'a Allahu qawla allati, Mwenyezi Mungu amesikia matamshi ya yule mwanamke, tujadiluka, ajadiliana na wewe, fi zawjiha, juu ya mume wake, watashtaki ila Allah, namshtakia Mwenyezi Mungu. Sasa huu ndo mwanamke Qur'ani ilishuka kwa ajili yake hii aya, na alikuwa ni mwanamke mwema. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Khawla, akamwambia rafiki yangu Abu Bakar, mimi nimeleta posa ya kumwoa Aisha. Ahibati fillah, Khawla radhiyallahu anha akaenda. Tayib, alipofika asema Abdurrahman ibn Hatib an Aisha, Aisha mwenyewe asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam arsala Khawlata binti Hakim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Khawlata binti Hakim. Katika hali ya kumtuma na kuleta posa ila Abi Bakar, kumwelekea babake Abu Bakar, yakhtub Aisha, akipeleka posa. Faqala laha Abu Bakar, Abu Bakar akamwambia, wa hal tasluhu lahu, je, Mtume anaruhusiwa kumwoa binti yangu? Sababu ya kuuliza si kwa ajili ya umri, kwa sababu umri haikuwa shida wakati huo. Aliuliza hal tasluh lahu inma hiya bintu akhi, je, inaruhusiwa? Si ni ndugu yangu na huwa atakuwa ni kama mtoto wa ndugu yake. Farajaat, akarudi Khawla akamwambia Abubakar, asema si nyinyi wawili mandugu, itakuwaje umuoe msichana wake? Mtume sallam akamwambia irji'i, rudi kwake, faquli lahu, mwambie anta akhi fil islam, undugu wetu ni katika Uislamu, wabnataka tasluh li, na binti yako naweza kumwoa kama wewe vile unavyoweza kumwoa binti yangu. Asema Khawla, fa ataitu Aba Bakar fadhakartu dhalika faqala, akaambia sawa, ndio itakuwa. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu, hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, alipokutana na Mtume, habari zilipomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiambia kwamba innama, Mtume akajibu innama ana akhuk, mimi ni ndugu yako katika imani. Faqala anta akhi, we ni ndugu yangu, fi dinillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa kitabihi, na kitabu chake, wa hiya li halal, rawahu al-Bukhari. Faida tunayopata hapo ni kwamba Abu Bakar hakuuliza je ni mdogo ni umri wake, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni common wasichana kuolewa wadogo. Niliwapatia mfano mimi mwenyewe, mimi mke wangu nimemoa akiwa na 25, mamangu ameolewa akiwa na miaka 18, nyanyangu aliolewa, baba yangu aliolewa akiwa na miaka 14, nyanyangu aliolewa maybe 19, I think 1930s. Sasa wakati huo 1940s nyanyangu aliolewa akiwa na 14, it was normal. Kwa hivyo zamani wasichana kuolewa na umri mdogo ilikuwa ni kitu cha kawaida. Ahibati fillah, tuje katika nukta ya pili.
Je, ni hikma gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa Aisha? Jambo la kwanza ni ndoto tuliyosema. Jambo la pili, Aisha radhiallahu anha from a very young age, katika umri wake alikuwa msharp sana, alikuwa ni mwerevu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua kama mke wake, na hakuna mwanamke katika ummatu Muhammad aliyekuwa na ilmu ambaye Aisha alikuwa nayo. Na takuja katika darsa ya kesho tutaeleza ilmu yake ilifika kiwango gani, tutafafanua maisha ya Aisha katika darsa ya kesho insha Allah. Ahibati fillah, kando na Aisha kuwa na akili, she was very intelligent, she was very sharp. Jambo lingine, mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam li abiha Abi Bakar radhiyallahu anhu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Abu Bakar radhiyallahu anhu, akataka awe karibu naye na Abu Bakar ili awe pia karibu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndo sababu tatu za msingi kwa nini Mtume alimuoa Aisha japokuwa alikuwa ni mdogo. Lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake walikuwa ni tofauti tofauti. Kulikuwa na wadogo ambaye ilikuwa ni peke yake mdogo ni Aisha. Wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wote washaolewa na wanaume. Baadaye Mtume akaja kuwaoa baada ya waume zao kufa ama kuachika. Na katika wake zake Mtume utaona kuna mmoja mdogo, pisha almusinna, kuna mmoja mtu mzima, nani? Sauda. Sauda radhiallahu anha, mpaka akifika katika umri ya utu uzima na yuko pamoja na Mtume asema, ya Rasulullah, mimi siwezi kukuhudumia, mimi nimezeeka, sina nguvu. Na alikuwa ni mwanamke mzee, mpaka akasema, mimi usiku wangu siwezi kukuhudumia, usiku wangu mimi natoa sadaka, Aisha achukue, kwa sababu yeye bado mdogo, ana nguvu. Katika wake zake Mtume sallam kuna maadui zake, ameoa watoto wake ili kuwaleta karibu. Nani? Umu Habiba. Musinna, mwanamke mtu mzima ni Sauda. Adui yake ambaye ilikuwa ni adui mkubwa ni Abu Sufyan, binti yake Ramla, Ramla binti Abi Sufyan ambaye ni Umm Habiba. Katika wake zake ameoa watoto wa rafiki zake ambao waume wasichana wao waliolewa na waume wao wakafa. Waume zao walipokufa, Mtume sallallahu akasema, huyu kama hana mume mimi nitamwangalia mlete, ambaye rafiki yake aliyempenda ni Abu Umar radhiallahu anhu, akamua Hafsa. Wengine walikuwa wanalelea watoto mayatima. Sasa na Mtume sallallahu alikuwa akisema mwenye kulea yatima ana thawabu. Akamwona Ummu Salama yuko na mayatima, akamwambia njoo, mimi nitakuoa, utakaa na mimi, nitakusaidia kulea mayatima. Na mwakumbuka tulitaja katika darsa iliyopita Aisha, Ummu Salama radhiallahu anha aliposema, mimi nina watoto, hata kama utanioa siwezi kuacha watoto. Mtume sallam akamwambia, hao watoto wako ambao baba yao wamekufa ni watoto wangu, I'll take care of them. Mpaka Mtume sallam akawa kila nao sania moja. Miongoni mwao ni wanawake ambao walikuwa ni hodari katika saumu na qiyamul layl, mpaka mmoja alikuwa kiswali usiku anasikia usingizi katika swala ya usiku, anafunga kamba anashikilia ili asianguke, ibada namna hiyo. Wengine walikuwa wakitoa sadaka. Sasa wake zake Mtume sallam walikuwa na sifa tofauti tofauti. Ahibati fillah, harusi ya Aisha radhiallahu anha na Mtume sallallahu alayhi wasallam iliendaje? Hili ni jambo ambalo tutaliangazia leo biidhnillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha radhiallahu anha tueleza, na dini yetu hakuna kitu kukuficha. Aisha alikuwa ni mdogo, na wakati huo ilikuwa ni kawaida wasichana kuolewa wakiwa ni wadogo. Tayib, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, asema Aisha radhiallahu anha, tulipokuja Madina, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, faqadimna al-Madina, tukaingia katika Madina, fanazalna fi Bani al-Harith ibn al-Khazraj, tukashukia katika familia Bani al-Harith. Kisha baada ya muda nikapata nguvu, Asema Aisha radhiallahu anha, mamangu akaniita. Thumma aqbalat ummi taquduni hatta waqafa bi inda albab. Baada ya muda kukaa Madina, siku moja Mtume akaniita mamangu, akanichukua mpaka nikafika mlangoni. Asema wa inni lafi urjuhatin wa ma'iya sawahibu, nami niko na wenzangu twacheza. Fasarakat bi faataituha, akaniita Aisha, nikaja. La adri ma turidu bi, sijui mamangu ataka nini kwangu. Fa akhadhat biyadi, akanishika kwa mkono. Hata auqafatni ala bab ad-dar, akanipeleka katika nyumba ambayo mlango wake nikakutana kulikuwa na wanawake, na mimi nilikuwa nikikimbia kwa sababu nilisiposikia sauti ya mamangu nilikuja mbio mpaka pumzi zikatulia. Asema nilipotulia, thumma akhadhat shay'an min ma'in, akachukua maji, famasahat bihi wajhi wa ra'si, akanifuta uso akanipanguza vizuri kwa maji na kichwa changu. Thumma adkhalatni dar, akanichukua akaniingiza katika nyumba. Nikifika pale naona wanawake wamekusanyika. Fa idha niswatu min al-ansari fil bait, ndani ya nyumba nikaona wanawake wa Ansar. Faqulna, wale wanawake wakafurahi wakasema, ala alkhairi wal baraka, katika khairi wa baraka. Fa aslamatni ilayhinna, akanichukua mpaka kwa hawa wanawake. Fa aslahna min sha'ni, wakaniandaa na kunipamba na kunitengeneza. Asema katika hali kama hiyo akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akanikabidhi, wakaniambia, ya Rasulullah, mke wako tumekuandalia huyu hapa Aisha. Katika riwaya nyingine nilipoingia, fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun ala saririn fi baitina, kamwona Mtume yuko pale na upande mwingine kuna wanaume wako pamoja na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam nikaletwa mpaka kwake, kisha mamangu akasema, haulahi ahluka ya Rasulullah, fabarakallahu laka fihim wa baraka lahum fik. Akasema ya Rasulullah, binti yako, akasema ya Rasulullah, afwan, mke wako, Mwenyezi Mungu akubarikie ndoa yako, na huyu binti Mwenyezi Mungu ambariki aweze kukaa nawe vizuri. Asema wakatoka na yakafanyika waliofanyika. Maashara almuslimin, asema harusi yangu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni Aisha mdogo, asema lakini tulikuwa hatuna kitu, wala dhubihat alayya shatun, hata pia hatukuwa na pesa ya kuchinja mbuzi siku hiyo. Yani maisha ilianza udogo udogo, watu hawana mbele hala nyuma. Na hii ni tambihi. Baadaye Aisha akawa ni mtu ambaye anatoa sadaka mamilioni ya zama hii, lakini alipolewa hata mbuzi hawakuweza kuchinja. Na hii ni nasiha kwa vijana, yule ambaye anayetaka kuoa asingojea kusanye pesa nyingi, oa. Watu wengi hapa wameoa wakiwa hawana mbele wala nyuma. Mkianza na imamu wenu, mimi nikienda kuoa nikipeleka posa nilikuwa na shilingi 100 peke yake. Na mzee hakuniuliza una pesa ngapi, aliniuliza umehifadhi juzu ngapi. Hakuniuliza nilikuwa na pesa ngapi. Mwenyezi Mungu amjaze khair. Maashara almuslimin, maisha ya ndoa si lazima ukusanye nyingi. Yale ya kifaya ukipata, tawakkal ala Allah. Tayib, Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kulitokezea nini ndani ya nyumba? Na hii ni faida nitataja. Kijana akioa na uko pamoja na Mtume, uko nyumbani na mke wako, mke wako ameingizwa ndani ya nyumba, utafanya nini? Nafikiri hii ni nukta ambayo ni muhimu, nimeona ni dharura nitaje, kwa sababu kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kutokuwa na elimu hii ya kwamba siku ya kwanza usiku mke wako ukiletewa chumbani utafanya nini, watu wengi huwa wanatafuta mwelekeo kutoka watu ambao hawafai kupata mwelekeo nao kutoka kwao.
Mathalan, kuna ada wanawake especially sehemu za pwani, kuna wanawake hujulikana kama kungwi. Kungwi. Hawa wanawake wana train wasichana vipi watakaa na mume mpaka juu ya kitanda. Lakini mambo mingi Mtume ametufundisha. Dini yetu imekamilika, hakuna kitu imewachwa. Wewe umeoa leo, msichana umeletewa nyumbani, utafanya nini? Kuna vitu 11 utakana ufanye. Jambo la kwanza, yatakana uwe na nia nzuri unapooa. Nia yako ujue ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun haqqun ala Allahi ala aunihim, watu watatu ni wajibu Mwenyezi Mungu amechukua jukumu ya kuwasaidia. Mwenyezi Mungu amechukua jukumu ya kuwasaidia watu watatu. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah, hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na Ibn Majah. Miongoni wa hao watatu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba atawaangalia. Mmoja wao akasema, wanakih alladhi yuridu alafaf, ni mtu ambaye yaoa anataka kuoa ili kulinda nafsi yake kutokana na machafu, hataki zina, hataki kufanya mambo ambaye Mungu haridhii, ameingia. Sasa nia yako ikiwa unatafuta halali, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atakusaidia. Thalathun haqqun ala Allahi ala ta'ala aunahum, watu watatu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atawasaidia. Mmoja wao annakih alladhi yuridu alafaf. Kwa hivyo jambo la kwanza unapooa, nia yako iwe ni nia nzuri ya kwamba wataka kuishi maisha ya halali. Jambo la pili tumesema nukta 12 usiku wako wa kwanza unapoletewa mke wako, au ikiwa wewe ni mwanamke unapopelekewa mume wako, hizi nukta 12 ni muhimu. Jambo la pili ni kujipamba na kujitengeneza, na hii ni jambo ambalo wanawake hufanyiwa na Aisha pia alifanyiwa, aliandaliwa. Kwa hivyo binti yako ama mke wako anapopelekwa kutengenezwa, usione kwamba wewe una imani sana, mimi sitaki mke ametengenezwa, nataka hivyo hivyo aleje. La, wacha atengenezwe, andawe. Hiyo ndo sawa. Kuna baadhi ya watu hata wanakataza wasichana wao wanapoolewa waende saloon. Kama ile saloon ni mahali ambapo kuna wanawake si wazuri, sawa, lakini wale wanawake wa saloon walete ndani ya nyumba mtengeneze msichana. Si katika imani ati kwamba hutaki msichana, nataka msichana aje hivyo hivyo. La, Aisha aliandaliwa akatengenezwa, na wewe pia huyo msichana wacha atengenezwe, andaliwe. Na pia Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kadhalika mwanamme naye atakana afanye wema kama vile mke anavyofanya wema. Ikiwa mke anaandaliwa, na wewe mwanamme usiende pale nyele iko kivingine, ukiangalia kucha, ukiangalia masharubu imeingia kwa mdomo. La, unaenda pale kama umejitengeneza, usiende pale ukiwa rafu. Jambo la pili ni kujiandaa, sawa ni mwanamme au mwanamke. Mwanamke tumetaja Aisha, mwanamme kuna aya katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kama vile wataka mke wako ajiandae vizuri, na wewe pia lazima mke wako wewe pia uwe sawa. Wanawake wa Banu Israil walikuwa wakimbia waume zao wakienda kuzini. Wakienda kuzini kwa sababu gani? Waume zao walikuwa ni wachafu, wananuka. Kila wakienda nao katika chumba kufanya mambo ya mume na mke, walikuwa wanawake wanasikia harufu mbaya kutoka waume zao. Sasa walikuwa wakienda kuzini kwa sababu waume zao wana harufu mbaya. Sasa lazima tujiandae na sisi wanaume. Jambo la tatu, ni sunna kunywa maziwa. Usiku wa kwanza umeletewa mke wako chumbani, make sure kuna maziwa pale, na hii maziwa iko na khairi yake, nitawaeleza. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema, Asma binti Yazid asema, nilimchukua Aisha usiku wa kwanza kwa Mtume SAW sallam. Asema Fajaa ila jambiha, alipokuja Aisha Mtume akaja akakaa next to him, next to her, karibu naye. Faata qadh, akaleta chombo, ndani yake kuna maziwa. Mtume sallam akanywa ile maziwa. Alipokunywa Mtume akampatia, akamwambia sasa na wewe mke wangu kunywa. Fakhafadat ra'saha wastahyat. Aisha radhiallahu anhu ni msichana mdogo, hajawahi kukaa na mwanamume, mume wake mara ya kwanza anakutana, akaona haya, akaangalia chini. Asma binti Yazid alikuwa pale asema, fantahartuha, nikamshtua nikamwambia we, wa qultu laha khudhi min yadi nabii sallallahu alaihi wasallam, chukua hiyo kikombe kutoka mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamgombeza, nikamwambia we chukua, wacha kukaa. Qala fa akhadhat fasharibat shay'an, akanywa. Alipokunywa kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waonaje sasa unirudishie maziwa yangu, nirudishie, usinimalizie maziwa, niletee na mimi. Hikma iliyoko hapo ni mambo mawili. Jambo la kwanza, unapokutana na mtu mara ya kwanza, wazungu wanasema icebreaker, mnaanza vipi kuzungumza? Na katika sunna munaanza na kikombe ya maziwa, unashika chombo, unakunywa, unamwambia haya mke wangu na wewe kunywa. Hikma ya pili, kwa sababu ya wakati tutataja hikma mbili. Hikma ya pili, huyu msichana kwa sababu ni harusi yake, huenda labda hajakula wiki nzima, mara anasuguliwa, mara anapakwa vitu, mara anapakwa henna. Sasa huu mwanamke yaweza kuwa labda hata amekosa time ya kula, hakuna kula, hakuna usingizi, akiletewa chakula hana appetite. Sasa ile maziwa inampatia nguvu, na pia juu yake msichana anakuwa na hofu usiku wa kwanza. Jambo la nne, akija mwanamke nyumbani, mke wako, weka mkono wako juu ya kichwa chake, wasema bismillah, kisha wasema Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khaira ma jabalatha alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalatha alayha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sema ya Rabb, nakuomba khairi ya huyu binti na khairi aliyokuja nayo, na nakuomba ya Rabbi nilinde na shari aliyokuja nayo. Hii ni nukta ya nne, ukiletewa mke wako usiku wa kwanza nyumbani. Nukta ya tano, ukiletewa msichana nyumbani, katika mambo muhimu ambayo watakana uzingatie ni uswali na yeye raka mbili. Hii imekuja katika hadith ya Abi Sa'id al-Khudri, au wengine wamesema ni hadith ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mmoja alikuja akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, we ni mwanafunzi wa Mtume sallam, naomba unisaidie, uniambie nikiletewa mke wangu nifanye nini? Akamwambia Abu Sa'id, Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, nenda kaswali na mke wako, wewe waswali mbele na yeye anaswali nyuma. Katika hali kama hiyo, kisha akamwambia, idha dakhala alayka ahlak, mke wako akiingia chumbani, umeletewa mara ya kwanza. Jambo la tano ambayo tutataja, fasalli rak'atayn thumma salillaha min khairi ma dakhala alayka wa ta'awadh bihi min sharrihi thumma sha'naka wa sha'na ahlak. Asema unaswali raka mbili, Unafunga swala na yeye anakuwa nyuma yako, na mnaomba dua pamoja, na baada ya swala mnaomba dua pamoja. Mwenyezi Mungu abariki ndoa yenu, Mwenyezi Mungu apatie kizazi chema, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki, Mwenyezi Mungu aepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu aepushe na fitna, Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yenu idumu, Mwenyezi Mungu aepushe na shari ya shetani. We na mke wako, baada wewe kuswali raka mbili na amekufuata, ni dua ipatikane, baraka ipatikane. Jambo la tatu ni kwamba mwanamke katika akili yake inaingia kiongozi wa nyumba ni mwanamme na mwanamke yeye ni kufuata. Kama vile unaposwali ukisema Allahu Akbar, na yeye ndio yokufuata Allahu Akbar ikiwa mmerukuu, na yeye hawezi kusema sami Allahu liman hamida mpaka wewe useme sami Allahu liman hamida. Sasa hii tayari unaweka mikakati kwamba yeye ni mwenye kukufata wewe na wewe ndo imamu ndani ya nyumba, kama vile imamu anavyofuata msikitini na mume ndo imamu hufuata ndani ya nyumba. Wala hiyo haimaanishi kuwa dikteta, yani mke wako humsikii na nini, la, lakini kwa jumla mwenye kubeba masulia na majukumu ndani ya nyumba ni mwanamme. Na ni katika aibu kubwa sana mke wako akuamshe alfajiri. Usiwahi kukubali mke wako akuamshe alfajiri, wewe ndo unamwamsha. Siku ambayo mke wako akianza kukuamsha wewe alfajiri, basi ujue kwamba uongozi wako imeingia hivi hivi. Sawa, fanya bidii wewe ndo ukimwamsha alfajiri. Ahibati fillah, jambo la sita, kuna dua wafanya ukimwendea mke wako. Mkishaswali, mshakunywa maziwa, mshafanya kila kitu, mshaswali raka mbili, sasa mnakuja kwa shughuli. Katika kuja kwa shughuli baina mume na mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la sita ametufundisha dua. Jambo la sita wasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, ewe Mola tulinde kutokana na huyu shaitan na tulinde na shari za huyu shaitani. Na yule ikiwa utajalia katika tendo hii baina mimi na mke wangu tupate mtoto, basi huyu mtoto pia mlinde kutokana na shaitani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yadhurhu shaitanu abada, Mwenyezi Mungu atamlinda huyu shaitani kutoka na mtoto wako. Na wewe kama baba wataka mtoto wako awe ni mtoto aliyekuwa sawa, amehifadhika kutokana na adui, na hakuna adui mkubwa kama shetani. Sasa khairi kubwa uweza kumfanyia mtoto wako si uparage moja kwa moja, waanza kwa hii dua. Jambo la sita, katika hali ya kumwendea mke wako ukashatia dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni shamba yenu, ingieni katika shamba yenu vile mnavyotaka. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuenea enea. Hii darsa inamfaa Sheikh Juma Amir, mimi inanishi darsa hii inamfaa Sheikh, mimi kidogo yani tatiza. Tayib. Tayib, asema Sheikh Juma Amir, Mwenyezi Mungu amhifadhi, asema mke wako ni kama ramani. Ramani ni map. Sasa wewe unazunguka katika hiyo map ya mwili wake, ila msiingie katika sehemu za siri za nyuma. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye atamwingilia mwanamke katika sehemu yake ya choo. Huyu yuko na laana ya Mwenyezi Mungu. Tayib. Sasa jambo la sita tumesema ni dua, na mke ni shamba yako, ingia unavyotaka, epukana na sehemu ya choo ya nyuma. Jambo la saba, mambo yanayofanyika katika usiku huo, hata pia baada ya hiyo usiku, usiende kueleza watu mke wangu nilimgeuza hivi, nikampandisha hivi, nikampanua hivi. La, ni katika aibu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Musnad Imam Ahmad, Asma binti Yazid asema siku moja tulikuwa tunatolewa mawaidha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika wanaume na wanawake, akitutolea mawaidha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'aluhu bi ahli wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fu'ilat au bima fa'alat ma'a zawjiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masahaba wanawake, waume na wanawake wamekaa pamoja, asema huenda labda kuna baadhi ya wanaume wakienda kukaa na wanaume wenzao wasema yule mwanamke nilimchangamsha nikamfanyia kadha wa kadha wa kadha. Walaalla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, na yule kisha Mtume akasema huenda pia labda kuna mwanamke akienda kukaa na wanawake wenzake anawaambia mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha na nikafanyiwa kadha wa kadha wa kadha. Watu wote wakanyamaza. Sasa ni swali, Mtume asema labda kuna wanaume wako na hiyo tabia, labda wako na wanawake ambao wako na hiyo tabia kusema mume wangu simba anigeuza hivi na hivi. Watu wote wakanyamaza, hakuna mtu amezungumza kwa sababu ni jambo la aibu. Sasa Mtume ameuliza swali, Asma akasema faqultu i wallahi ya Rasulullah innahunna la yaf'alan wa innahum la yaf'alun. Sasa Asma alipoona kila mmoja amenyamaza na Mtume ameuliza swali, ambaye Rasulullah, tuambiane ukweli Sisi wanawake kwa wanawake huwa tuambiana waume zetu wametufanyia nini, na hao wanaume baina yao wanaambiana yule mke nilimfanya hivi na hivi na hivi mpaka nikamfikisha kilele. Tusikudanganya, twafanya. Basi Mtume akasema fala tafalu, msifanye hivyo. Mmoja wenu akimwendea mke wake asilete habari kwa wanaume wenzake, na mmoja wenu mwanamke akiingiliwa na mume wake asiende kuambia wanawake wengine mume wangu alinifanya hivi na ni katika aibu. Sasa katika adabu ya ndoa usimweleze usiku wa kwanza, usiende ukasema kesho asubuhi nilimfanyia hivi ama alinifanyia hivi. Kisha Mtume akasema fa inna dhalika mithlu shaytan laqiya shaytanahu fi tariqin faghashiyaha wal'iyadhu billah faghashiyaha wan-nasu yanzurun, a'udhu billah a'udhu billah. Asema mwenye kufanya hivyo ni kama sheitani wa kike na wa kiume wamekutana wakafanya vitu mbele ya watu na watu wanawaangalia, wal'iyadhu billah, na'udhu billahi min dhalik. Jambo la nane katika mambo ambayo atakana ufanye usiku wako wa kwanza na pia baada ya usiku wako wa kwanza, alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wanaume hufika kilele na wakatokwa na maji, wakaenda round 1, round 2, round 3 kulingana na hali yake na nguvu zake na hamu yake. Wengine mpaka ufika round ya 7 ya 8. Sasa hali ikiwa ni hivyo, watakana ufanye nini baada ya kila raundi moja? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha ata ahadakum ahlahu thumma arada an yaud falyatawadda bainahuma wudhu'an lis-salat. Ikiwa umemaliza raundi ya kwanza lakini wasema bado bado, Mtume asema usiingie, nenda katawadhe, nenda katawadhe, kwa sababu ukitawadha utapata nguvu zaidi. Fa innaha anshatu lahu. So katika usiku wa kwanza umeenda raundi ya kwanza, wataka kwenda raundi ya pili, nenda tawadha, rudia tena. Lingine pia uko na khiari, waweza kuoga, lakini at least tawadha. Ikiwa waona kwamba nataka kufanya raundi ya pili na nguvu au ya tatu, basi oga. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapitia wake zake. Now imagine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja alikuwa na wake 9. Alikuwa akiwapitia wake zake 9 usiku mmoja. Anaenda kwa hii nyumba Aisha, akitoka anaenda kwa nyumba Sauda, akitoka nyumba ya Hafsa, akitoka nyumba ya Zainab, akitoka nyumba ya Zainab mwingine, akitoka nyumba ya masahaba wake zake Mtume mmoja baada ya mwingine, Ummu Salama. Hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abi Rafi' Kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, tafa dhata yawmin ala nisaihi, siku moja katika miongoni mwa siku Mtume alipitia wake zake wote, na anapomwendea kila mke alikuwa hatawadhi, alikuwa akioga upya, kumaanisha alioga mara 9 kwa wake zake 9. Kisha asema nikamuuliza, faqultu lahu ya Rasulullah ala taj'al ghuslan wahida, ya Rasulullah, kwa nini kuoga oga ukishamaliza raundi wataka kuoga, si utawadhi tu urudi ufanye shughuli zako? Kisha Mtume akamwambia hadha azka wa atyabu wa athhar, hii ndio iliyotakasika, iliyo safi, iliyokuwa nzuri na bora zaidi. Sasa ikiwa huwezi kuoga baada ya kila raundi, baada ya kuzunguka, basi fanya tena we at least tawadha, lakini usiende mara pili mara tatu, kama hujatawadha utachoka. Katika mambo ambayo pia ni vizuri ikiwa utaoga, jambo la 9 ulama wanasema oga na mke wako. Aisha radhiallahu anha asema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in baini wa bainahu, ilikuwa nikioga mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka ndoo moja, nikiteka maji akiteka, naambia Rasulullah usinimalizie, nibakishie. Ambie wewe nibakishie. Mwanashindana katika kuoga. Hii ni katika mahaba, mkajaribu nyumbani mtaona athari yake. Tayib, katika mambo ambayo ni wakati gani ambapo mwatakana kuoga? Tuseme labda mshamaliza, labda tuseme mume na mke wamegusana, labda msichana mathalan ni bikra, amejaribu usiku wa kwanza ameshindwa kupita, aona akipita na nguvu atamrarua ama atamumiza. Hali kama hiyo zikagusana tu bila maji kutoka, je, ataoga? Naam, ataoga. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jawaza alkhitanani basi faqad wajabat alghusl, au idha iltaqa alkhitanani faqad wajabat alghusl. Tupu mbili zilizokatwa zilizotairiwa zikikutana zikigusana, basi ni lazima mtu aoge tena. Kwa hivyo usiku wa kwanza umejaribu umeshindwa kupenetrate, si lazima, kuna kesho, kuna kesho kutwa, si lazima usiku wa kwanza umrarue msichana watu. Tayib, jambo la 10 ambalo tumesema 11 ni 9 ni kuoga mke na mume. Jambo lingine ni pia ikiwa hutaki kuoga, useme ushamaliza haja yako, labda zimegusana maji haikutoka, au zimegusana zikapitana maji ikamtoka mume au maji ikamtoka mwanamke, na ni usiku wataka kulala, na wasema labda maji ni baridi, utafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuoge kabla hatujalala. Ikiwa umeshindwa kuoga, uona maji ni baridi, basi unaosha tupu yako na unatawadha, unalala ukiwa umetawadha. Kwa nini unalala ukiwa umetawadha hata kama una janaba? Ushamaliza shughuli yako, we nenda osha tupu yako. Kama hutaki kuoga utaoga kabla alfajiri, tawadha. Ukishatawadha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatu malaika wa Mwenyezi Mungu hawamlindi, hawamkaribii. Miongoni mwao aljunubu hatta yatawadha, ni yule aliyekuwa na janaba mpaka atawadhe. Sasa wewe wataka malaika Mwenyezi Mungu wakulinde, wakuhifadhi, na mahali malaika wako majini na mashetani na mapepo mbaya hawaji. Na wengine ukiona mambo ya sihiri na jini na nini hupita wakati wanapokuwa katika hali ya janaba, wanalala katika hali kama hiyo. Sasa kama ni mambo ya sihiri na nini inapita wakati huo. Sasa wewe jilinde, ukiwa huwezi kuoga, osha tupu yako utawadhe. Maashara almuslimin, pia inaruhusiwa mathalan katika adabu ya 11 au jambo la 11 ulama wametaja, tuseme mathalan wewe wasoma university na mke wako yasoma university na nyote wawili ni wanafunzi na mwataka mumalize masomo pamoja na hutaki apate mimba, inaruhusiwa ile maji inapotoka utoe dhakari yako, utoe tupu yako, umwage nje. Asema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tunatoa maji yetu nje pale tukifika maji. Mwenyezi Mungu asema juu ya viumbe, khuliqa min ma'in dafiq, ile maji inapotoka ile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tunatoa nje na inamwagika nje. Ilisema tulikuwa tukifanya hivyo na huko Qur'ani ikishuka. Na Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Ingekuwa haifai Mwenyezi Mungu angeshukisha katika Qur'ani, sio? Kama mtume hajui yanayotokezea ndani ya nyumba, Mwenyezi Mungu yaona kila kitu. Mwenyezi Mungu angeshukisha aya katika Qur'ani, angewaambia kwamba msifanye hivyo. So pia hiyo inakubalika. Mathalan, nimetoa mfano wanafunzi wawili, kijana na msichana, ambaye nyinyi tutaozesha hata kama ni wanafunzi, wamebakia mwaka mmoja, miaka miwili wa graduate. Sasa mtu akifanya maji anaruhusiwa atoe nje, amwagilie nje. La mwisho, jambo la 12, unaruhusiwa kama ni mwanamme kwenda kusalimia familia yako na wake zako wengine. Mathalan, una wake wawili ukaoa mke watatu, na watakana ugawanye kila siku sawa sawa. So utagawanya siku moja siku moja siku moja, au siku mbili mbili mbili, au tatu tatu tatu, kulingana na hali yako. Ikiwa sasa huyu mke wa tatu umemwoa sasa ni bikra, alikuwa hajaolewa kabla hapo, utakaa na yeye muda wa siku 7. Ukishamaliza siku 7 ndo unarudi hisabu, unaanza moja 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 ama mbili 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 kulingana na vile unavyofanya. Ikiwa ni mwanamke ambaye alikuwa shaolewa, unaruhusiwa kukaa naye siku 3 mfululizo, 3 nights, kisha unarudi hisabu inakuwa ngoma draw, moja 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 ama mbili mbili mbili. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipomoa moja katika wake zake, ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomoa Zainab akamwingilia, yale ambayo yanayokuwa baina mume na mke anayofanya tendo la ndoa, asema aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha bana bi Zainab fa ashba'a almuslimuna khubzan wa lahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab na Waislamu siku hiyo Mwenyezi Mungu alimjalia Mtume alikuwa na mali, wakashiba nyama na mkate. Thumma kharaja ila ummahati almu'minin fasallama alayhinna wa da'a lahunna wa sallamna alayhi wa da'awna lahu fakana yaf'alu dhalika sabihata binaihi, rawahu an-Nasa'i. Mtume sallam alimuoa Zainab usiku wake huo, alipofika mchana akaenda kuwasalimia wake zake wengine. Lakini hii inawezekana leo umeoa mke wa tatu, unaweza kwenda kumsalimia mke wa kwanza na wa pili. Sijui kama inawezekana siku hizi, lakini bado unawajulia hali, hata kama hikma iko wapi? Hikma iko wapi? Hikma iko ikiwa umeoa mathalan mke wa tatu, mke wa kwanza na wa pili wanajiona kwamba hawafai, lakini usiku wa kwanza kwanza umemwingilia mke, kisha ukatoka ukaenda ukamsalimia mke wa kwanza na pili, ukawajulia hali vipi, akawaombea dua na wao pia wakamwombea dua. Inajenga morali ya mwanamke, wivu haikui, ile wivu inapungua. Sijui kama tuelewana jamani. Hii ndio hikma iliyoko pale. Sasa mmoja wetu akioa mke wa pili au watatu, aende kwa mke wa kwanza amjulie hali, asubuhi mpigie simu, vipi hali yako? Usimpuuze ukasema ana wivu ana nini, mjulie hali. Lakini kule ukimpuuza utakuwa umekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatufundishe ila khair. Namalizia, aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idh bana bi Zainab faashba'a almuslimina khubzan wa lahma, alifanya walima alipomuoa Zainab, Waislamu wakala mkate na nyama. Thumma kharaja ila ummahati almu'minin, akaenda kwa wake zake wengine siku asubuhi yake, Akaenda kwa wake zake wengine. Qala fasallama alayhin, akawasalimia. Wadaa lahunna, akawaombea dua, kila nyumba akienda amwombea dua. Wasallamna alayhi, na wao pia wakamsalimia. Wadauna lahu, na wakamwombea dua. Fakana yafalu dhalika sabihata binaihi, alikuwa sema alikuwa akifanya hivyo katika harusi zake zote. Akimua mwanamke alikuwa akipitia wake wengine, si ati kwamba siku tatu siku saba wacha wivu ishuke, wacha nini, la, we nenda, wacha mke akufukuze, lakini at least wewe umefanya nini? Umefuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, haya ndo mambo ambayo yanajiri katika usiku wa kwanza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kutuamrisha jambo ila yeye mwenyewe amefanya sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa inayokuja, huyo Aisha ni nani na kwa nini kila saa tunasikiza hadith an Aisha? Aisha ndo anayetusimulia. Aliishi miaka 50 baada ya Mtume kufa, 50 good years. Aisha radhiallahu anha alikuwa ni katika ulama, ametoa wanafunzi wengi, na la ziada Aisha radhiallahu anha alikuwa akiitwa Ummu Abdillah, mamake Abdullah, mamake Abdullah. Kwa nini ameitwa mamake Abdullah? Na tunajua Aisha hakupata mtoto. Kwa nini Aisha aliitwa Ummu Abdillah? Hili ndio swali takalojibu. Na je, mtoto wake Abdullah anayekusudiwa ni nani? Je, ni mtoto wa Mtume ama ndo vipi? Tutakuja tutaangazia zaidi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.